Tupo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro na hapa ni eneo la Sanya Juu ambapo tumekuja kumpumzisha ndugu yetu Fredi Fidelis Masawe almaarufu kama Fredwa ambaye amekuwa ni mtangazaji maarufu sana Tanzania, amefanya kazi kwenye vituo mbalimbali vya radio Tanzania. Sasa tunaye mama yake hapa ambaye tutazungumza naye. Mama, pole sana.
Asante sana mwanangu.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Judith Fidelis Masawe au Mama Fredwa.
Mama Fredwa, una watoto wangapi?
Pamoja na huyo aliyorehemika watakuwa watatu wa kiume na mmoja wa kike. Ndio.
Okay, labda pengine taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi mama?
Nilikuwa nimetoka kanisani, nilikuwa nimekaa hapa ndani, basi nikapigiwa simu. Haujambo? Kasema sijambo. Nikamwambia habari za kwenu, nasema habari za huku sio nzuri. Fredwa amepata ajali na amefariki dunia. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana, nikagalagala. Alafu nilikuwa na binti yangu nakaa naye kama house girl, alikuwa huko kwa kuku. Basi humu ndani nilikuwa peke yangu baada ya kutoka kanisani. Nikaingia chumbani, kweli nilichanganyikiwa. Nikasema hata nitafute nini, kwa nini mwanangu nimzike? Si afadhali mimi wanizike kuliko nimzike tena mtoto, itakuwaje? Yaani kwa kweli nipata ushauri ambao sio mzuri kwenye akili yangu, na subutu hata kuwaambia hapa kwa sababu mtaniona kama mimi kidogo nimepungukiwa. Basi nikapiga simu kwa paroko wangu, nikamwambia paroko, tumsifu Yesu Kristo. Akaniambia milele amina mama Masawe. Nini habari yako? Amsa habari yangu mbaya, Fred amekufa. Nikakata simu. Akanipigia yeye mwenyewe akaniambia, mama, nani amekuambia? Nikamwambia nimepata habari kutoka Dar es Salaam, amepata ajali na amerehemika. Basi akasema natuma watu hapo nyumbani mama. Basi akanitumia wamama wawili kweli. Mama mmoja anaitwa mke wa Dr. Salekwa, na yeye Salekwa mwenyewe ni marehemu. Alafu akatuma na mama mwingine anaitwa Mama Sande. Tukawa watu watatu sasa. Basi mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, nikapiga ui kama jirani yangu haya hapo mbele hapo. Nikamuita Mama Sebastiani, njoo mwanangu Fredi amekufa. Basi nilipomwambia hivyo yule mama akapiga ui mara mbili, kumbe alianguka chini akazimia, akapelekwa hospitali ya wilaya kwenda kupata drip. Basi baadaye akarudi usiku kama saa 5 usiku. Basi baada ya hapo kesho yake ndo akaja hapa, nikamwambia pole, mimi ningeweza kukua. Nikamwambia bwana Fredi na Conrad wamepata ajali. Wananiambia kwamba Conrad yeye ni mzima, lakini mimi siamini. Lakini wamesema kwamba amewekwa lock up kule Kawe police station. Nikamwambia mimi hawa wananidanganya hawa. Wanangu wote wamekufa na walikuwa kwenye gari moja. Na anayeendesha ni Conrad. Basi akaniambia sasa basi watu wakaanza kwenye mitandao hii ya kwenu, watu wakasema huyu Ayo hasemi uongo. Basi na mimi nikaangalia simu yangu nikakuta kwa kweli nilihuzunika sana. Muda mfupi tu akaja, mimi bahati nzuri mwanakwaya, wakaja wanakwaya wote kama 70 hivi, wakakaa hapa ndani pakawa padogo, wakawa wanasali na kuimba, nikafarijika. Basi nikaongea na wale wanakwaya, ambia jamani, hebu pigeni magoti kwa ajili ya Conrad, kama yuko hai nijue, au kama amekufa nitazika watoto wangu wawili wa kiume nijue. Basi baadaye kama saa 11 hiyo ya Jumapili, nilikuwa na simu yangu ikaita, na mimi nilikuwa naimba hapa. Nikamwambia binti yangu Jennifer, huyu mdogo wake, nikamwambia nenda kapokee simu huko jikoni. Kaenda kupokea simu, akaniambia mama, ongea na Conrad. Kwa kweli nilifarijika. Nilifarijika sana. Nikasema Mungu asante. Nikamwambia Conrad, kaja mama uko poa? Nikamwambia yeye niko poa. Nikamwambia na wewe? Yeye niko poa. Sikuongea naye kitu kingine. Sikupenda kumuuliza nini wala nini. Nikawa nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba huyo amemchukua mmoja, mmoja ameniachia. Nikamwambia Bwana, jina lako lihimidiwe.
Okay mama, labda tumeona Fredwa alikuwa ni kijana wako ambaye alikuwa anafanya shughuli mbalimbali. Labda neno lako ambalo ulizungumza naye kabla ya kupata taarifa za kifo chake, mlizungumza nini?
Alikuwa ameniambia mama, kuna zile nyumba zetu kule Moshi, ana nyumba yake KCMC pale. Akaniambia mama, ile hatimiliki hakikisha unaichukua. Nikamwambia ndio, imesha nani, mwanasheria ameshapiga muhuri. Kwa hiyo sasa hivi nangojea nipate hela ya kaniambia nitakutumia hela uende kaipe 200,186 kusudi tupate ile hatimiliki. Kaambia mama subiria kwanza. Aliniambia Ijumaa. Nikamwambia hamna shida mwanangu, na mimi nimetoka huko leo leo. Hakuna shida. Akaniambia mama, na pia hapo nyumbani tunataka kufanya mchakato fulani hapo. Hiyo nani huo ukuta tupige rangi. Au huo mageti haya yamepauka na mvua nyingi zokuwepo. Tupige rangi vizuri mama. Kwa hiyo mama tuombeane tu. Kwa kweli nilichanganyikiwa kwa kweli mwanangu, nilipata mshtuko wa hali hatari. Nikasema haiwezekani. Nisema haiwezekani. Basi kaenda huko chumbani nikajifungia. Wala sio chumba changu mwenyewe, chumba cha mtoto wangu Maria ambaye yule mwanasheria ambaye ameolewa huko Mwanza huko, chumba chake mimi napenda kukitumia. Nikaingia huko nikajifungia kwanza, nikafunga huu mlango huu na jikoni kule. Nikatafakari nifanye nini? Kitu kikaniambia piga simu kwa paroko. Ndio nikaongea na paroko wangu nikapata kutulia kidogo, nikaja kufungua milango. Na dada hiyo binti yangu wa kazi alikuwa shambani anachuma mboga huko basi. Akaniambia mama, nini unalia? Nikamwambia Fred amekufa. Na yeye akalia basi. Wakaja watu hapa ndio hivyo kutusaidia nini na nini. Kwa kweli walikuja watu, kumbe nilijua mimi ni mtu wa watu. Na asante baba.
Naitwa Jeni Machao. Mamake Fredi ni shangazi yangu na ni dada yangu mpendwa. Ndio.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi?
Nilizipokea nikiwa sokoni Mabibo kiukweli. Nilipigiwa simu na dada mmoja ambaye ni naitwa Jeni Shirima ambaye anahusika na Azam TV ambaye nafahamiana naye tu. Kaniambia, Fredwa ndugu yako mbona nimesikia taarifa fulani hivi. Nikamwambia taarifa gani? Nikafikiri dada ni mitandao, maana mitandao mingine unakuwa unaandika labda taarifa za watu tu ovyo ovyo. Baadaye akaniambia Fredwa amepata ajali hatunaye. Kiukweli jioni yangu ilikuwa ni jioni ya huzuni sana. Na nilipoteza kabisa direction ya kile nilichokuwa nafanya kule. Ila Mungu ni mwema tu, alinisaidia niweza kurudi nyumbani salama. Na ilikuwa hivyo.
Pole sana.
Asante sana.